Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari za asubuhi. Kwanza nichukue fursa hii ya kuwashukuru wote ambao mmeshiriki katika zoezi letu hili la usafi. Nikushukuru mwenyekiti wa mtaa huu kakaangu. Nikushukuru vile vile mkuu wetu wa idara ndugu yangu Ngoda, lakini vile vile nishukuru mtendaji kata kwa kuweza kuja kusimamia maendeleo na usafi katika eneo lako. Lakini nimefarajika sana kuwaona vijana wetu wa hamasa nao wameweza kushiriki nasi, tunawashukuruni sana. Lakini vile vile nisiwe mchoyo wa fadhila pasipo kuwashukuru wakandarasi wote wa CBD na maeneo mengine ya nje ya mji, lakini na marafiki zetu waandishi wa habari na watumishi wa idara hii ya mazingira pamoja na mkurugenzi wetu kakaangu Jumanne Shauri kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Kwa nini niwashukuru? Hivi sasa tunaelekea takribani mwaka wetu wa 6. Jiji letu la Dar es Salaam wilaya ya Ilala halijapata mgonjwa wa kipindupindu. Tulipotoka huko nyuma ilikuwa tunatenga senta kwa ajili ya magonjwa haya ya mlipuko. Lakini mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya 6, alivyokuwa yeye mlezi wa huu mkoa wa Dar es Salaam kama makamu wa rais, kelele zote, maelekezo yote ni namna gani Ilala tunasimamia swala la usafi, na lile limetubadilisha sisi au limetusaidia vile vile kuhakikisha jiji letu hili linakuwa safi na ugonjwa wa kipindupindu unatoweka. Nitoe wito kwa wananchi na wenye viti wa serikali za mitaa. Leo tumefanya usafi katika eneo hili la Seaview Ocean Road hapa nyuma, lakini ukiangalia kabisa mazingira ni kwamba wananchi wanatupa taka katika bonde letu la mto Msimbazi. Ombi langu kwa wananchi na wenye viti wa serikali za mitaa, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametusaidia, ametupatia gari kubwa za taka takribani 5. Lengo na mazumuni ni kuhakikisha mji wetu huu unakuwa msafi. Sasa niwaombe wananchi wasitupe taka katika bonde la mto Msimbazi. Madhara yake ndo kama mnayoyaona. Na hizi taka zote zinaingia baharini. Na wengi tunapenda sana kula samaki kitoga anatokea umo na changu. Sijui mmenifahamu eh? Kwa hiyo tukidhibiti hivyo maana yake tutapata samaki ambao walikuwa wazuri. Kwa hiyo nitoe wito kwa wenyeviti wa serikali za mitaa ili muweze kulisimamia. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili la kwako ndio litakuwa destination kwa ajili ya wageni wanaotoka nje. Ukija jiji la Dar es Salaam wilaya yetu hii ya Ilala, mgeni atakapoingia airport, sehemu ya mapumziko hakuna zidi ya hii eneo. Kwa hiyo nikuombe sana tuliangalie sana katika mazingira ya usafi, na sisi kama jiji bado tuna mpango wa kuhakikisha eneo hili linakuwa sehemu ya kupumzikia, na tutakuwa na sehemu za wafanya biashara wadogo wadogo kuanzia mamalishe. Tunataka mgeni akija aone kitumbua kinapatikana wapi? Hapa. Sijui mmenifahamu. Tunataka mgeni akija anakuta muogo wa kuchoma upo hapa. Tunataka mgeni akija Tanzania akute ugali wa muogo na ugali wa mtama. Sivyo oe? Kwa hiyo ili eneo tuna plani hiyo. Kwa hiyo hivi sasa, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, yeye alivyokuwa makamu wa rais wilaya yetu hii ya Ilala kipindi kile halmashauri ya manispaa Ilala alitupatia takribani dola milioni 5. Kwa thamani ya sasa hivi zaidi ya bilioni 100, bilioni 11 na milioni kama 400 na change huko. Tumeweza kujenga mfereji ule wa Malapa, lakini vile vile ile kingo mnaiona, fedha hizo alizitoa yeye makamu wetu wa rais kipindi hicho Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa fikirieni leo amekuwa rais, mambo mangapi atakuja kutufanyia? Samia oye! Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kwamba tumuombeeni dua huyu mama, Mungu ampe umri mrefu na siha njema. Lakini vile vile nitoe salamu kwa mbunge Zungu. Alitamani sana aje katika siku hii ya mazingira na kuwashukuru wakandarasi wa CBD pamoja na waandishi wa habari pamoja na jiji kwa ujumla. Ni kwamba katika eneo lake au jimbo lake hajapata mgonjwa hata mmoja wa kipindupindu na eneo liko vizuri. Kwa hiyo yeye kutokana na kubanwa na bunge ameshindwa kuja, kwa hiyo akaniambia bwana, fikisha salamu na washukuru sana na wapenda sana. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu, nawashukuru sana. Kama nilivyosema mkuu wa idara, tukutane tarehe 5 katika siku ya mazingira na kuwashukuru siku hiyo tutakapofanya mnazi mmoja, walau wakandarasi wetu tutawapatia mbuzi kidogo. Sasa mtaangalia mbuzi wale mtafanyaje kutokana na nini na furaha sisi tuliokuwa nayo jiji letu kwa muda wa miaka 6 kuwa safi pasipokuwa na mgonjwa wa kipindupindu. Mungu awabarikini sana na watakieni kazi Njema. Asanteni sana.